Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, darsa nambari 49, kichwa cha habari kinasema kadhaba almunajjimuna walau sadaqu. Kadhaba almunajjimun, wameongopa watu wa nyota. Almunajjimun ni wale watu ambao wanaotabiri mambo kutumia nyota. Kwa wameongopa watu wa nyota, wala usadaqu, na hata wakisema kweli, maana hata kama itotokezea kusema kweli, lakini itotokezea wataongopa tu bana, kupatia na kukosea, unakosea, kukosea ni kwingi kuliko kupatia. Kwa hiyo kadhaba almunajjimun, wameongopa wale watu wenye kutabiri mambo kutumia nyota. Wanadai kujua mambo yaliyofichikana au mambo ya ghaibu kutumia nyota, wala usadaku, na hata wakisema kweli. Bimaana hata ikitokezea kusema kweli haina maana kwamba ndo hilo jambo lao wanalolifanya linafaa. Minan nas, miongoni mwa watu, man yahtarifu hirafan, yupo ambaye anayefanya kazi, la tu'tabaru muzawalatuha, haizingatiwi kuzitenda kwake kazi hizo, illa isipokuwa ihtiyala, mbinu, ala maisha, juu ya maisha, yani ni mbinu tu inayotumika katika kutafuta maisha. Bituruqin, kwa njia ambazo laisat min asharaf, si katika utukufu, fi shay'in, katika kitu chochote. Wala yarla, na wala ridhi, bimithli hadhihi almaisha, mfano wa maisha haya, illa awghadu nnas, isipokuwa wale watu madhalili. Awghadu nnas, wale watu madhalili. Wa min haula, na miongoni mwa hawa almunajjimun, hawa watu wa nyota, alladhina, wale ambao yaddauna, wanadai maarifata alghaib, kujua mambo ya ghaib, bitanjim, kwa kutumia nyota. Rawa ba'dhum, wamepokea baadhi yao, anna munajjiman, hakika ya huyu mwananyota, hakika ya mtu wa nyota, mimman yatajawalun, katika wale ambao wanaozunguka, fil buldan, katika miji. Nazala biqarya, alifika katika kijiji kimoja, ahluha min alarab, watu zake ni katika Waarabu. Wa akhadha, na akawa yatufu turuqa, anazunguka katika njia zake, hata mpaka ata ila darin, akaja katika nyumba moja, min ahsani dur mandharan, katika nyumba nzuri zaidi kimtazamo, kimandhari. Fawaqafa bilbaba, akasimama mlangoni. Wa talaba min ashabi albayt, na akawataka wale watu wa ile nyumba iwaahu, wamkaribishe, wa it'amahu, na wamlishe. Walamma kanat aldhiyafa, na pindi ulipokuwa ugeni inda alarabu, kwa Waarabu, min almazaya allati, ni katika faida ambazo yufakhiruna biha, wanajifakharisha nazo kwazo, ghairahum, kwa wenzi wao. Maana ugeni ile labda kumkaribisha mtu anaona kama vile fahari kwa wao. Wayatakiduna, na wanaitakidi, anna, hakika jambo hilo, min jumlati alqurab, ni katika jumla ya vikurubisho, allati, ambavyo tarfa'u fa'ilaha, vinamnyanyua mfanyaji wake, inda Allah, kwa Allah. Anzaluhu, wamemtelemsha, ala rihib, kwa ukaribishaji, wasaa, na ukunjufu. Anzaluhu, wamemtelemsha, yani wamemfikisha, wamemkaribisha, ala rihab, kwa ukaribishaji, wasaa, na ukunjufu, wa akramu mathwa, na wameakirimu mafikio yake. Wa fi athnai iqamatihi, na katika wakati wa kukaa kwake, bainahum, baina yao, raa tiflan saghiran, alimuona mtoto mdogo, fi mahdihi, katika mbereko yake. Fajalasa almunajjim, akakaa yule mtu wa nyota, wa talaba dawatan, na akataka kikopo cha wino, wa qirtasan, na karatasi, wa akhadha yaktubu, na akawa anaandika, tawilan, muda mrefu. Wa rabbul bait, na yule bwana wa nyumba, yani na yule mwenye nyumba, yatawaqqa faraghahu, anaingia katika ule muda wake wa kuwa free. Yatawaqqa, anaingia faraghahu, katika ule muda wa kuwa free, ule muda ambao mtu yupo tuputupu hana kazi, free. Min hinin, kutoka muda mmoja, ila hinin, mpaka muda mwingine, kai yuhayiyahu, ili amsalimie, attahiyata allati, salamu ambayo i'tadaha alarab, wameizoea Waarabu, maa nuzalaihim, pamoja na wageni wao. Wa baada faraghi, na baada ya kumaliza kwake, nadhara ila rabbil bait, amemtazama mwenye nyumba. Waqala, na amesema, kusema rabbul bait yani bwana wa nyumba, ndio mwenye nyumba. Waqala, na amesema, alimtu, nimejua,